Odi. Odi. Odi.
Dada, basi nitakuja kuchukua vitu sawa? Farida, mambo?
Poa, mambo.
Fresh, nimekuta muda mrefu sana kunisikia.
Nani vile?
Ah, Farida, kui.
Akoi. Mbona kama sikukumbuki?
Ah, tulikutana kule juu dukani kwa Mangi kule.
Sawa, niambie.
Fresh, lakini Farida unaonekana ni mwingi wa mawazo.
Hapana, niko sawa, usijali.
Ulikuwa unagonga sana pale getini pale. Sijui ulikuwa una shida na nani?
Ni mambo private haya.
Ah, japokuwa private lakini labda kuna kitu naweza nikakusaidia.
Anyway, naweza nikakwambia. Kuna dada anaishi pale. Tulielewana atanipatia kazi. Sasa nimekuja nagonga sana mlango, hamna mtu ambaye anakuja kufungua.
Bila shaka atakuwa ni Lei huyo.
Yeah.
Ah, Farida, nikuulize kitu. Hivi Lei unamjua vizuri?
Yeah, namjua kwa sababu tuliwahi kuonana siku moja, ndio maana tukaongea mpaka masuala ya kazi. Kwa namjua.
Namaanisha hivi, unajuana naye kabla?
Hapana.
Kwani wewe ulikubaliana naye unaenda kufanya kazi gani?
Hakuniambia ni kazi gani. Ila kwa vile mimi nilimwambia nataka kazi, aliniuliza kama naweza kufanya kazi yoyote. Nikasema ndio, naweza nikafanya kazi yoyote.
Oh, wewe unamaanisha kazi yote unaweza kufanya?
Ndio.
Ah, Farida, kama utojali, unaweza kunipatia namba yako ya simu? Maana mimi na kazi naweza nikakupatia.
Hapana. Nashukuru. Tayari nimeshaahidiana na mtu mwingine kuwa atanipatia kazi. Kwa hiyo siwezi kuahidi watu wawili.
Sawa.
Basi sawa, mimi naenda. Nashukuru pia kwa ushirikiano.
Sawa.
Madam, samahani, naomba niongee na yule mdada pale.
Wewe unamfahamu?
Eh?
Sawa. Haraka.
Asma! Asma, unanikumbuka?
Sio kukukumbuka tu na kukufahamu pia.
Nimefurahi sana kama unanikumbuka. Nakumbuka mara mwisho ulipokuja nyumbani tuliongea nini?
Nakumbuka pia ulinitishia na kunifukuza kwenu yange yange. Unataka nini?
Safi, nimefurahi kama unakumbuka. Ila kitu kimoja nadhani umesahau. Kuna vitu nilikukataza bado unaendelea kuvifanya.
Ni kitu gani hicho?
Nilikwambia kaa mbali na maisha ya baba yangu, lakini naona bado unaendelea maisha ya baba yangu. Sasa nisikilize vizuri, unachokitaka utakipata.
Naomba unisikilize we mtoto. Ngoma ya watoto uwaga haikeshi.
Alafu tena mambo ya kwenu kuniletea mitaani, ninaweza nikakupiga na usinifanye kitu chochote kile. Mshenzi wewe, na mambo ya kuatishia watu wazima usiniletee. Mtoto mdogo upenda tu kujikomaza. Ayafanya unachotaka kukifanya.
Basi mimi nimefurahi kwa sababu nishakwambia ukweli. Bye.
Tayari? Haya basi tuondoke.